Awali ya yote tuhimizane as-sawmu tatawwu, saumu za suna na siku zilizopendelewa kufunga na siku zilizokatazwa kufunga. Miongoni mwa siku ambazo zimehimizwa tufunge ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis na Ayyamil Bidh na yale masiku meupe 13, 14, 15, lakini pia na saumu ya Arafa, lakini pia na saumu ya Ashura. Bimashiati llahi subhana fahuwa subhana, laalla Jumapili ikawa ni siku ya Ashura, ni somo ambayo ofa yake unadilitiwa madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo waliowafikiwa wafunge. Na siku ambazo ni katazo kufunga, siku ya Idi kubwa na Idi ndogo. Na siku iliyokatazwa kufunga ni siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili, kwa sababu ni siku za Idul Mushrikina, ni siku za sikukuu za washirikina. Lakini pia na siku ya Aljumaa, Ijumaa peke yake, labda iwe yaumun qablahu wa yaumun ba'dahu, siku kabla na siku baada. Kwa hiyo tambihi itosheleze insha Allah. La pili, naomba niseme bismillahi wa ala barakatillah. Kuna kiazi pori hichi ambacho kiazi pori hichi ndio hichi unachokiona mbele yako. Kiazi hichi ni tiba moja ajib sana, ajib ajab. Nafunga funga macho si kwanza ni kichungu, kilikuwa ndani ya friji, ndani ya freezer, barafu hii. Hichi kinaitwa kiazi pori. Mmea huu ukiula unatoa sumu zote mwili mzima, na sisi tunazo sumu mwilini, carbon dioxide zimekuwa ni nyingi. Mmea ukiuchukua lile jani, ukilikata lile jani, ukiliingiza kwenye maji, kuna kama mapovu kwa chini, zile ni pua za mnyama, sawa. Zile pua zinaitwa stomata kitaalamu. Mnyama mmea, sisi tukipumua tunavuta oksijeni, hewa mzuri, tunatoa carbon dioxide. Sasa ile carbon dioxide, so viumbe hutegemeana. Mnyama unachukua kupitia pua zake nyingine, unaingizwa mpaka sehemu inaitwa stigma, unaingizwa mpaka kwenye ovule, sehemu za uke za mmea, inatengeneza mambo yake, afu baadaye inatoa oksijeni kupitia pua zinaitwa stomata. Sasa ile oksijeni inatusababisha sisi tunapata hewa nzuri. Sasa tunavuta mamoshi ya viwanda mengi, tunapumuliana, tunakula mambo ya macholesterol, ma carbon mengi, ma acid mengi. The end, miili yetu imekuwa ina sumu, na mwili ukiwa una sumu, hisia katika mwili zinakufa. Kunusa kunapungua, kuona mbali kunapungua, kusikia kunapungua, kupata numb. Ukisema numb kitaalamu ni ganzi, lakini ukisema numbness ni ya ganzi ilo iliyosababisha. Kwa hiyo tuna numbness nyingi sana. Kwa hiyo sisi ni manumb, ganzi miguuni, ganzi kwenye ulimi, kwa sababu mapoison, masumuma mengi yamejaa. Na mwili ukiwa una sumu, hata ukisikia dawa inafaa, wewe ukiitumia haikufai. So mwili wako tayari umeathirika na sumu. Hichi kiazi pori amazing sana hiki. Yaani ukila kama hili hapa, mashallah, sumu zinaisha mwilini na unahisi, yani unajifili.
Hata kama una makunyanzi makunyanzi usoni yanapungua. Kiazi hichi yule mtu ambaye amegongwa na nyoka porini, kupe chuma, yule ambaye amegongwa na nyoka porini, basi huambiwa achimbue kiazi hichi yale kwa haraka, basi ile sumu ya nyoka au nge yote inaondoka. So unajua ukiumwa na nge ana tabia maumivu hayaachi mpaka ule muda aliokugonga ufike. Kama kakugonga saa 4 asubuhi utaumwa mpaka saa 4 usiku na unahisi unakufa au tandu. Sasa ukiwa kiazi kama hichi safi. Sasa kiazi kama hichi kimeonekana kinatibu sukari kwa kasi sana, imeenda juu, inatibiwa haraka sana kwa sababu kinatibia kongosho. Kongosho imekufa, imejaa sumu kama zote. Tupo pamoja? Kwa hiyo mtu akila akienda mpaka kwa kongosho anakuwa safi. Sasa dawa hii tumeitengeneza kwa ajili ya watu wenye matatizo ya sukari. Mtu akiwa na sukari, kusinzia sinzia, kukojoa mara kwa mara, kama ni baba nguvu za kiume kupoteza. Baadhi ya vyakula ni hatari kwake, saa nyingine anaishiwa na nguvu, analegea. Tumemwekea hii dawa, tumeichuja, tumeitwanga, imekaa katika mfumo huu hapa. Kuongeza. Sasa imekaa humu, akinywa inatibu lile kongosho. Ikiwa inatoa sumu ya nyoka, vipi kwenye kongosho? Kwa hiyo mtu yoyote lazima apate results, lazima alete feedback nzuri akitumia nini hii dawa. Isipokuwa kwa kukomesha sukari, tumesema mtu mwenye matatizo ya sukari atumie hizi mbili, hata kama ni sukari ya kiukoo, inshallah atapoa. Hii ni dozi kamili kwa ndugu yetu ambaye ana matatizo ya sukari. Chupa ya kwanza anywe, chupa ya pili inshallah. Si hatusemi atatumia kila saa, ila tunasema akitumia hizi kwa uwezo wa Allah anaweza akaachana na sukari kabisa, akawa mzima biidhnillahi alkarim.
Majani unameza, majani unameza.
Ukiamua unaweza kukameza basi. Dawa nzuri sana hii. Hii ni dawa nzuri nzuri fauka alqiyas. Wakati huo huo kuna dawa nyingine imetengenezwa kwa mimea 13. Ajabu iloje, ndani yake ina sukari lakini inatibu na sukari, kwa sababu ina vitu kama mfuta, ina vitu kama mdalasini, ni vitu ambavyo vinatibu sukari. Ni dawa ambayo inatibia saratani zote, hata ya tezi dume. Hizi dawa ni zawadi ya wababa, ziko tatu. Mojawapo ni mmea, ni dawa ya kunywa, anakunywa nusu kikombe tu. Yule baba ambaye anasinzia sinzia atasimama kweli kweli katika safari yake. Na hii anapaka tu. Yule baba ambaye anaenda safari kwa haraka atachelewa sana safari yake, lisaa zima bado hajasafiri, yuko barabarani. Lakini pia dawa hii ni hadia, ni zawadi, ndo baba lao. Dawa hii imechanganywa miti 13 kwa ajili ya kina baba. Sasa dawa hii baba itakiwa anafungua kama hivi. Dawa tamu kweli kweli na mambo yake mazuri, maziwa ya ngamia ndani yake, sijui pilipili manga, sijui kitu gani, kama kiungo fulani hivi, ni tiba lishe, virutubisho, lakini nzuri. Sasa baba itakiwa anakoroga kidogo hivi, afu anachota dawa yake kama hivi. So unajua asali pawa yake inakuaga dawa yote inapandishwa juu. Anachota kama hivi baba. Hata ukimpa mtoto anajilamba, lakini tamu kweli kweli. Bismillahirrahmanirrahim. Hapa unatibu vitu mwilini. Ukiwa unakula vitu kama hivi, sharti wake wanne uwe nao. Sawa eh? Lishe inasababisha Ndio maana unaambiwa mtu akiwa na uwezo ndo aoe wake zaidi ya mmoja, kwa sababu mabwana, ukiwa na mke pia itakiwa upate lishe ya sawasawa. Wale ambao Allah amewabarikia kipato cha riziki na wanamke zaidi ya mmoja, basi asubuhi utamkuta anapiga jagi lake la maziwa ya ngamia, anakula na nyama ya mbuzi, anakula tende kidogo, anakula supu kidogo. Sasa we ndugu yangu, kula kwenyewe mtihani, kete moja, uwe na wake wawili watatu, nkutafuta lawama, ni kutafuta lawama. Sasa kuna baadhi ya vyakula vinaruhusu, lakini kima cha chini, hii ni dawa kwa mtu yoyote amekosa uzazi baba, kwa mtu yoyote ana tezi dume baba, kwa mtu yoyote ambaye hafurahii tendo la ndoa, itakiwa anachota dawa kama hii anakula. Habari zake kubwa hii. Unajiramba tamu kweli she. Tamu sana. Shehe, leta kikombe hapo kidogo. Sasa uzuri wake ukishapiga kama hivi unakunywa na hii inaitwa mshushu wa mbuzi. Inaitwa mshushu wa mbuzi. Yaani hivi nilivyofanya ndo dozi ya asubuhi hiyo. Mchana tena, jioni tena. Kama ndo mtu bize kazini basi fanya asubuhi na jioni pia inaruhusu. Yaani nataka ibaki, yani tamu kweli kweli. Sasa wewe unaonaje maziwa, asali, karanga, maboga, mdalasini, sijui kitunguu saumu, sijui nini, lazima vitu vitakuwa vitamu sana. Vitu vitakuwa vitamu. Unajitibia huku una enjoy. Hii tuliandikaga maradhi 50 inasaidia katika mwili. Sasa hii hapa haiuzwi tena, naifanya yangu hii. Sawa eh? Kwa ajili ya njaa tu, sio kwa ajili ya mambo mengine, njaa kwa sababu pia unashiba. Chuma kashazeeka, hafai tena kupewa vitu hivi. Umeona eh? Kikombe hamna yake. Lete kikombe, muda wetu umeisha. Lete kikombe. Ah, hatari ndo kikombe hichi. Haya basi. Sasa ukishamaliza kama hivyo, hii nayo unafungua. Dawa hizi ni nzuri, wala si za majaribio, zitakufaa isipokuwa mweke mbele ya Allah. Mtangulize Allah mbele. Mwambie Allah, naomba unipe shifa. Unachukua dawa yako kama hivi. Hapo ushapiga dhoofu yako, unakunywa. Unaweka nusu kikombe kile cha chai asubuhi na jioni, unakunywa vipo. Habari kubwa hizi.
Saidie wazee, hebu na mimi jaribu.
Sheikh Bakari naye atakajaribu hapa hapa. Sheikh Bakari utakaojaribu hapa hapa? Haya inshallah. Wewe tumpe na mzee Bakari ajaribu, maana ndio ishaonjwa hapa. Tumpe na kijiko kimoja cha dhofu kwa ajili ya kuongeza umri. Kwa ajili ya kuongeza umri. Sasa hili iwe nzuri hii. Nashangaa Sheikh Swaimu hajainywa. Sheikh Swaimu,
Inabidi nije ni
njoo unywe hii ya sukari. Wewe una sukari Sheikh Swaimu? Au ule hii kabisa original hata haijachanganywa. Kula hii hapa original haijachanganywa, kama utaweza hii, habari yake nzito. Hiyo.
Ne.
Umeona?
Mm.
Sheikh Bakar, piga, lete na mkono kuwekee na hii.
Sema naam.
Hii hapa habari yake nzito.
Hii ya kuongeza umri.
Hii ya kuongeza umri.
Mashaallah.
Hii ya umri. Umeona? Sheikh utakaoongeze na wewe umri? Sheikh naye atakaongeze umri.
Na ngoja.
Hapo bado mzee.
Ngoja kwanza. Ngoja tumpe na mzee wetu. Kameramani, si unatuona? Hii hapa inatosha sana. Chukua kwenye glass.
Nataka Sheikh Bakari.
Hii hapa nimekuwekea.
Mm.
Shika kwanza, kunywa na hii ndio utamix vizuri. Ukinywa na hii ndio itamix vizuri. Hii tukuwekea wapi?
Yaani hapa hapa.
Haya. Sasa piga na hiyo ndio utaona habari yake.
Mm.
Utaona habari yake. Chuma, wewe nikumixie mambo. Sasa ndio utaelewa.
Mm.
Leo busatu la Ijumaa linaishia hapa hapa, hamna biriani, yani hapa hapa tu. Habari yake nzito.
Hii sukari sasa nikalifanyia nini?
Hiyo hapo mimi nakupa hicho kiazi kinakutosha.
Mm. Hichi chote.
Yaani ungekila sasa hivi alafu kapime.
Mm.
Sasa chuma, piga kwanza hii hapa, alafu ndo uongeze na hii ndo utaelewa.
Mm.
Ipige yote.
Chuma wewe pia utakuongeza huko.
Umeona eh? Habari nzito. Habari nzito.
Labda hii kiasi kwa sababu ya sukari.
Umeona?
Wewe macho.
Naam.
Sumu lete hiyo.
Unaona mzee, unaona mzee madhubuti. Allah, Allah. Umeona mzee huyo? Kashakuwa madhubuti. Umeona eh? Hatari, hatari. Tumeelewana eh?
Mm.
Mshushu wa mbuzi ushafanya mambo yake. Ala.
Sangwini na unaongea sangwini.
Kumbe kuna sangwini. Tumefahamiana eh?
Hiyo haijakatwa labda mpaka ikatwe.
Hiyo hapo nzuri sana Sheikh Saim.
Mm.
Wewe nimekupa kitu original hata hakijawekwa katika kuwekwa muda mrefu. Safi sana hiyo dawa hiyo.
Kwa hiyo niondoke nalo.
Hilo wewe ondoka nalo, zawadi yako hiyo.
Aya.
Zawadi yako hiyo.
Shukrani, shukrani. Naenda kuweka kwenye friji. Mm.
Sasa hizi hapa hizi ndo dawa za kina baba hizi. Ukizinywa hizi baada ya nusu saa unaisikia habari yake. Ndani ya nusu saa unasikia habari yake. Dawa hizi hapa nzuri sana. Alafu hizi tumesema ni matatizo ya sukari. Dawa zingine ajibu sana. Hizi dawa ajibu nazo zitaonjwa hizi dawa. Hizi ni dawa za arthritis za mifupa. Hii dawa bwana inaongeza ute hata goti limesagika kiasi gani. Pamoja na hii inaongeza ute na kumbukumbu. Pamoja na hii ya kuchua. Hii ya kuchua bwana, popote panapouma ukichua muda huo huo panatulia. Popote pale ukichua tu, mfano kichwa kinakuuma, ukichua tu muda huo huo unaisikia habari yake. Unaisikia habari yake. Yaani ni dawa nzuri sana. Ni dawa ambayo kama kuna mtu kuna sehemu inamsumbua akichua tu ataisikia inaingia kwa ubaridi ndani yake. Safi kweli kweli. Ukiweka hapa puani dawa kama hii, mafua yote inaondosha. Weka hapa puani uone inavyopanda. Weka puani kidogo uone shehe wetu. Alhaji kidogo tu. Puani kidogo. Hii hapa mzee nani hujaipata hii, chukue. Hebu tia kidogo puani kidogo tu. Hivi tu kidogo, ili siku nyingine uje wachukulie wajukuu. Yani hiyo kidogo tu. Kidogo tu. Umeona? Yani unaona inafungua haishumi zote zile. Hii pia nayo hatari. Hii dawa hii kwa tatizo za mifupa na nini, inshallah jiongeleeni, mtapata faida sana. Na leo nimezibeba kwa uchache. Na dawa ya mwisho inatoa sumu kwenye kitu muhimu sana. Hizi ni za mifupa. Leo tumetambulisha dawa tatu, ya nne ya mwisho ni mafuta ya Kasti na Union na vichanganyio vyake yalivyochanganywa haya. Hii tumesema inaenda kutoa sumu katika kongosho. Hii inatoa sumu kwenye figo na ini na bandama. Figo, ini, bandama. Yaani ukinywa tu hata una njano kwenye macho, kesho ukiamka zimekata. Na dawa zake za figo ni mmea wa nanaa pamoja na mremela na vitu vingi vilivyochanganywa ndani yake. Haya ni kwa ajili ya wale ndugu zetu wenye matatizo ya figo, madonda ya tumbo na kadhalika. Kwa hiyo dawa hizi shimeni, mmeshaziona, nami siendelei sana.
Nikuambieni tu location iliyokuwepo ni Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana. Bado tupo pale ambapo bado roho tumeazimwa zipo katika viwiliwili vyetu. Najua hapo kwenye kioo cha simu yako, kwenye kioo cha TV yako namba itapita, na mimi kwa usahihi zaidi wa namba ni kuongezee hizi insha Allah. Itizame hii namba pamoja na hizo, lakini chukua na hizi, chukua na hizi. Hizi zote ziko WhatsApp, hizi zote zinaimo, hizi zote kwa njia ya kawaida unaweza ukapiga, hizi zote muamala wako zina uwezo wa kupokea. Ina maana hili jina kama unatumia Western Union, unatumia Money Bank au unatumia Ria, haya majina ni sahihi, hayana mushkeli wowote. Lakini kama unatumia miamala ya simu, basi connection ya simu inachukuaga jina la kwanza na la mwisho. Kwa hiyo utakuta Athumani Kupaza, ili la Michael utolipata. Lakini kama unakusudia Western Union, basi angalia hizi spelling zilivyoandikwa ndio zipo katika ID yangu. Athumani I ipo, Micha.